Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tumejipanga vizuri sana kuelekea siku ya kupiga kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 kesho, katika mchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kuelekea siku ya kupiga kura tumejipanga vizuri kuhakikisha amani, usalama na utulivu unadumu kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya matokeo kutangazwa. Mkoa wa Mbeya wenye jumla ya vituo 3121 vya kupigia kura na wapiga kura takribani 1135, tumehakikisha kila kituo kina askari wa kutosha kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini sambamba na hilo, tutakuwa na askari kwenye vituo vyote vya kupigia kura, lakini pia tutakuwa na askari wengine wa doria kuzungukia yale maeneo yote. Na kwenye sehemu za kata ambazo ndio matokeo yatajumlishwa yale ya viongozi wa udiwani, na kwenyewe kutakuwa na askari wa kutosha, section za kutosha kabisa. Tunayo magari ya kutosha kuhakikisha pia askari wana move. Nitoe rai kwa wakazi wa Mbeya wasiwe na shaka kuhusu swala la usalama. Usalama uko assured 100%. Toka nyumbani nenda kwenye kituo cha kupiga kura, wala hakuna atakaye kugusa. Kama kuna anaye kuzuia, basi kuna maaskari wangu wako kule, toa taarifa. Niwaombe viongozi walioko kule, wenye viti wetu wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, nao ni sehemu ya viongozi walinzi wa amani. Tuseme kule kwenye maeneo yao, tushirikiane kwa pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hakuna vurugu ya aina yoyote inatokea. Watu wafike na uhuru wao, wapige kura. Akimaliza kupiga kura aondoke, asubirie matokeo. Aidha tunasema ukishapiga kura usiendelee kukaa eneo lile la kituo cha kupigia kura, kwa sababu wakijazana watu pale inakuwa ni fujo na maneno yaliyoko pale. Watu wa tume na wataalamu walioko pale na mawakala, kila chama kina wakala wake pale, watakuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kura mlizopiga zinalindwa, na jeshi la polisi litakuwepo pale kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarishwa, kuhakikisha hakuna mtu anayekuja kufanya fujo za aina zote. Wito wangu kwa wananchi kuhakikisha kwamba kila mmoja anatii sheria bila shuruti, kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo ya uchaguzi kama ilivyo kwenye vitabu vya maadili. Lakini pia niwatahadharishe tu wananchi kwamba ni kosa kufanya fujo kwenye eneo au kituo cha kupigia kura siku hiyo ya kesho. Ni kosa kupiga kura zaidi ya mara moja, lakini pia ni kosa kupiga kura kwa kutumia jina na kitambulisho cha mtu mwingine aliye hai au aliyekufa kwa kutumia jina la uongo. Lakini pia kuwatisha na kuwabugudhi na kuwazuia wapiga kura nalo ni kosa. Jeshi la Polisi Mbeya hatutaweza kumvumilia mtu wa namna hiyo. Lakini sambamba na hilo, kutumia uvumi au maneno ya uongo au hisia au visingizio vyenye lengo la kuwazuia wengine kwenda kupiga kura, nalo hilo nalo tunasema ni kosa, haliruhusiwi. Lakini pia kufanya kampeni kwenye kituo cha kupigia kura kesho, hiyo ni marufuku. Usije ukaona hata mtu amevaa nguo zinazoashiria chama cha aina fulani, hilo nalo halitaruhusiwa. Kuhamasisha watu kukusanyika au kufanya vurugu, yani kutengeneza kundi la watu kwa ajili ya kusema tunataka tufanye fujo aina yoyote, halitavumiliwa, nalo ni kosa. Jeshi la Polisi tupo kuhakikisha ulinzi na usalama wa wapiga kura, lakini waratibu wa uchaguzi kwa ujumla wake, nikiwa na maana maafisa wa tume ya uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi pamoja na vifaa vya kupigia kura, tunataka wote kuhakikisha kwamba viko salama, na tunaomba tuambie umma wa Tanzania kwamba vyote vitakuwa salama. Mbeya tumejipanga vizuri sana kuhakikisha hilo. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya tume ni kwamba vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania na wakazi wa Mbeya wote ambao wana sifa waliojiandikisha kwenye swala la kupiga kura waende kwenye maeneo waliojiandikisha kwa ajili ya kutimiza hii haki yao ya msingi ya kidemokrasia. Lakini ni wazi kuwa ili kufanikisha utimilifu na mchakato wa uchaguzi huru na wa haki, ushirikiano wa karibu unahitajika kwa wadau wote wa uchaguzi. Ninapozungumzia wadau wa uchaguzi, nafikiri kila mtu anaelewa. Viongozi wote wa serikali kuu, serikali za mitaa, viongozi wa tume za uchaguzi kwa ujumla wao na askari wa jeshi la polisi, wote ni wadau. Tukitengeneza mazingira ya ushirikiano bila kuiacha jamii yenyewe kwenye maeneo yao, kwamba nao wakitupa ushirikiano wa dhati, tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na haki na utakuwa ni uchaguzi wa amani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla, kwenye kata zangu 179 za mkoa wa Mbeya, uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Niwasihi sana wale wanaotaka kufanya fujo kwa siku ya kesho, ninyi wenyewe piteni kule barabarani, mtaona tumejipanga vizuri sana. Tuna magari ya aina zote, tuna askari wa aina zote, na sio jeshi la polisi pekee, tutashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba kata zangu 179 zinafanya uchaguzi na unakuwa na amani na utulivu.